Kwa nini tunaonewa sisi tu? Mbona yeye amegawa pikipiki za matrilioni ya pesa? Amekodi malori. Watu tunao ushahidi mpaka mmoja alisahau pa kukojolea. Nani akumbuki hiyo picha? Hamna mama alianguka anasema kwamba ninyakueni nikakojoe. Mama analia ninyakueni nikakojoe. Amesahau mpaka pa kukojolea, alipigika vizuri. Piga kiuno mpaka anasahau pa kukojolea. Itafuteni hiyo video mtaiona. Kuna mama anasema kabisa, ninyakueni nikakojoe. Tutakunyakuaje ukakojoe kati cha kukojolea unacho wewe? Akili ilichanganyikiwa. Hayo wanasahau. Wana CCM mnasahau hayo. Saizi mnasema kwamba waandamanaji wamepewa pesa. Haya yenu mpaka kuna watu wananyakuliwa wakakojoe. Yakumbushe, yawekeni video tunazo. Tunazo mpaka video mnagawiwa hela, wanagawana hela wana CCM. Tunazo video watoto wanapewa matikiti maji na miogo waende kwenye maandamano. Tunazo. Sasa hiyo tume ya nini? Tuanze kumhoji kwanza yeye kabla hamjaanza kuwahoji wengine. Sole. Alafu anadai wale vijana wajui wanachodai ni nini. Eti kawaulizeni wale vijana nijue wanachodai ni nini. Maana wanadai haki. Haki gani ambayo hawana? Angalieni kejeli. Hivi tangu Tundu Lissu anaongea no reform no election, mkamfunga, mkawafunga kina Heche, mkavuruga lichama. Vijana wa Gen Z wakaichukua mada, wakaifuta no election, wakaja na kwamba hatutaki kutekwa sasa. Tunataka katiba mpya, hatutaki kutekwa na tunahitaji tume huru. Vijana wakaja wa Gen Z wanataka vitu vitatu: katiba mpya, tume huru na hatutaki kutekwa. Ina maana kweli nyie wana CCM mnaona wale wanaoandamana hawana sababu? Wakati kuna baadhi ya maandamano tumeona mabango kabisa yameandikwa. Wana wengine wanalalamika hatutaki, hatutaki. Wanachana mpaka yale mabango ya Mama Samia. Mlikuwa muoni? Mpaka mnasema eti hatujui wanachodai. Kweli? Hiyo tume ya nini? Watu walitekwa karibu 200 kabla ya uchaguzi. Gwajima alivyosema mkamteka, mkamtisha tisha, mkafunga makanisa. Sasa ile hoja watu iliwaumiza, ndio wametembea nayo mpaka kwenye hiyo tarehe 29. Yaani ina maana kweli CCM hao watu wote wanaohangaika humo mmewaua, hawajui walichokuwa wanafanya kweli? Hebu tusiumizane jamani. Tusiumizane. Mungu anaangalia sehemu yenye haki. Sehemu ya uongo wage na feri tu. Ipo siku. Ipo siku. Mimi namaliza na hili ambalo linatutesa sana. Elimu. Elimu inatutesa sana. Elimu. Sisi tungekuwa wa Kenya kwa stage hii, stage tuliofikia hapa, hakuna pale hata lile bunge lingekuwa alipo. Elimu bado inatusumbua. Kuna watu wanadanganywa na kitu kidogo sana na wanabadilika kwa sababu ya elimu. Na Tanzania hawataki kubadili mtaala wa elimu kwa sababu wanajua wakiwapeni elimu watatoka madarakani wale. Na wakitoka madarakani tutayaona makosa yao, vizazi vyao vinaweza vikateseka. Hiyo wanaogopa. Elimu mbovu. Mimi nilishaipinga hii elimu ya kusoma Kiswahili mpaka la 7, alafu unaanza form 1 kwa Kiingereza. Unabadilishiwa lugha mbili. Mimi ni mwathirika namba 1 kwa hizi elimu za kijinga. Unasoma Kiswahili unafika kule unakutana na sijui what is physics, what is chemistry, what is, yani unakumbana na vitu ambayo ulikuwa hujawahi kuyapitia. Unadhani utatoboa vipi? Ndio maana unakuta wanaotoboa watano, sita, wengine wote tunaenda kuuza sumu ya panya, tunaenda kuuza maji, tunawasindikizaga wajanja tu. Tena utakuta vile vinaojitahidi tahidi, baba yake nini anaongea ongea huko Kiingereza na nini na nini. Sasa sisi shule gani? Kwa nini tusiweke mtaala wote wa Kiingereza? Kwa nini wanaogopa? Kwa nini wanawamixia mixia? Kwa sababu wanajua nini, siku mkigundua mkawa na akili kali mtawatoa. Ndio maana wasomi wanakuwa wachache na hawawapi kazi.
Wale ambao mna elimu hawapi kazi. Juzi siku moja nimemuoji jamaa anauza maji. Alipanda kwenye live yangu moja kipindi fulani, anauza maji pale Dar es Salaam. Ana degree moja. Anauza maji. Anasema nimeshatafuta sana kazi, naambiwa mshahara sasa nimeona maji yanalipa zaidi, ile hela napata kubwa kuliko ya kwenda kufundishia ile degree yangu. Hiyo. Lakini sasa sikilizeni sasa kituko. Leo kachaguliwa mtoto wa dada yake na Samia, kachaguliwa waziri huko. Tafuteni elimu yake kama mtakuta ni Bumunda. Tafuteni elimu yake. Mtoto wa dada yake leo kawekwa kule. Kawekwa kwenye cheo. Sasa saa ngapi hiyo elimu yenu itafanya kazi? Mama ni rais wa nchi, mtoto ni waziri, mkwe waziri, ex wa mtoto wake mkuu wa wilaya. Mtoto mmoja nasikia yupo mwingine wa kike na yeye sija na kacheo. Mdogo wake na nani? Mdogo wake mtoto wa mdogo wa dada yake kawekwa uwaziri. Nasikiaga huwa kuna dada mwingine tena wa ndugu yake naye yuko kwenye kacheo cheo. Hao ni sita. Sijui 1 1 2 3 4 5 6 7. Na kuna mtu nilisikia za lakini ni romance. Yule bubu bubu yule na yeye yuko kwenye family ya mama. Yule bubu. Yule bubu. Tujiulize. Bubu bubu alafu kiziwi anaenda kufanya nini bungeni? Akati speaker hana alama za nini? Hana maalama yale ya kufanya fanya vidole hivi. Yule speaker hana. Au mmeona kuna mtu wa ishara za vidole mle bungeni? Tuambiane kwenye comment. Kwenye comment kule bungeni kuna mtu anayefanya fanya vidole hivi kama tunavyoonaga kwenye TV? Anapelekwa kufanya nini? Kwa nini wasichukue hata kiwete tu akawasilishe? Kama ni upande wa ulemavu, ni kupasiana ndugu mavyeo. Bubu anaenda kufanya nini? Anakuwa anatazama tu, asikii wanachofanya, anachukua hela za bure. Kwa nini wasipeleke kiwete ambaye anaona na kichwa chake kizuri tu, ajiburuze hivyo hivyo, awakilishe walemavu? Sasa anaenda kuwakilisha kiziwi, asikii kinachoongelewa, anaona tu, hamna maandishi. Anyway, hii ndio nchi yetu hivyo. Wengine mnaweza mkaja na hoja kwamba unamsimanga mapenzi ya Mungu. Simsimangi. Asikii, anaendea nini? Asikii. Hajui kuongea, anaendea nini? Kwa nini wasiweke mwingine? Kuna walakini pale. Tukimpeleleza tunakuta ni family. Kuna walakini. Wekeni hata kiwete. Zeruzeru hapo. Wekeni wakawakilishe walemavu. Kwa sababu hamna, bora hata uweke kipofu atakuwa nasikia, ataongea. Lakini umeweka bubu afu kiziwi, anaangalia tu. Hata alivyo hapa si cheki, lakini alivyo hapa mimi hata sikumuelewa. Alivyo hapa bungeni mimi sikumuelewa. Sijui wengine kwenye comment nyie mlielewa ameapa nini? Nani alikuwepo pale wa lugha ya nyakati kututafsiria kwamba anasema hiki hapa sasa hivi? Yaani ni nchi ambayo tunapelekwa pelekwa tu. Alipokuwa na hapa pale, nani alikuwa anaelewa? Alipokuwa anafanya, nani alikuwa anaelewa? Hamna. Angekuweko labda pembeni mtu anakuwa anasema mimi jina langu Husna, mimi angekuwa anatutafsiria. Anyway, ndio nchi yetu hiyo, lakini tutaikomboa tu. Mimi nimemaliza. Abili kama amekuja, alafu kama bado hajaja nitakaribisha watu waanze nani, nitamuuliza yuko muda gani ataanza nondo. Kabla sijaanza basi nitamkaribisha Ngosha kwanza kidogo hapo, wakati nawapandisha wengine baadaye hapo. Ngoja kwanza yeye niwasiliane naye nimsikie.
Okay, mimi kwa tunaongezea sama hapo, hatuna serikali. Yaani huo ni uharamia, hakuna serikali hapo, huo ni uharamia.
Na sisi kama sisi wa Tanzania hatutambui aina yoyote ya serikali, kwa sababu huo ni uharamia
Makopa kopa msiache na virozirozi hivyo, wanaweza wakapita nayo hiyo.
Huo ni uharamia ambao wenyewe wanajiharamia wenyewe na familia zao. Yaani ni kuja kupoteza tu pesa zetu, kuja kula pesa zetu. Huwezi ukawa na hata kama ni serikali ya kiharamia, huwezi ukaweka familia yako. Yaani kuanzia mama, mjukuu, mtoto, sijui nani nani nani, kila mtu. Jamani Watanzania, tusipoamka hiyo Disemba 9, huyu mama atajaza mpaka vitoto vyake vinavyozaliwa leo, vinavyozaliwa kesho. Ndicho anachofanya hicho. Kwa hiyo Watanzania lazima tuamke kwa ari yoyote ile, kwa sababu hatuna uongozi katika nchi, hatuna serikali katika nchi, ila tuna magenge ya wahuni ambao wanataka kutawala, kuifanya nchi iwe kama Mexico. Kama kuna watu wameshagasikia ile story ya Mexico au Haiti, ndo vitu huyu shetani anavyovifanya. Kwa hiyo inabidi tuamke, tupambane usiku na mchana, kila mtu aweze kuchangia tone la mchango wowote wa kwake ambao anavyoweza, tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa hawa maharamia, kwa sababu hiki ni kikundi cha maharamia ambacho kimepangwa toka zamani kiweze kutekeleza haya mambo. Kwa hiyo kila Mtanzania ajue tu anapoamka asubuhi kwamba ana wajibu wa kuweza kulikomboa taifa lake. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kutoka huko kuja kutusaidia isipokuwa sisi wenyewe, kwa sababu tunaoumia ni sisi. Tunaofanyaje ni sisi. Na sasa hivi tutaenda kuona moto kama tusipopambana. Unajua nataka kufanyeje? Watakuja kutukamua mpaka kitu cha mwisho. Kwa sababu saizi miradi yote imefungwa, pesa hawatopata, kila kitu kinaenda kusimama kulingana na hii paralysis ambayo inaenda kuendelea. Sasa wanachofanya, watafanya kuja kutukamua sisi wa Tanzania. Mkate tutaununua kwa 100,000, mafuta tutayanunua kwa 200,000. Sasa Mtanzania gani ambayo mpaka saizi hela ya chakula upati, uwe mkate unauwezaje kununua kwa shilingi 100,000? Kwa hiyo suluhisho pekee la kuweza kufanya hii Tanzania iweze kukomboka ni kumtoa hiki kibibi kiharamia hiki kichafu, pamoja na uchafu wa familia yake, pamoja na vibaraka wake na hao mashetani ambao wako saizi wameweka mapua yao bungeni, ambao ni hasara. Yaani hasara namba moja kwa taifa ni huyu mama, sisi, huyu kibibi, sio mama, hiki kibibi kinachopaka lipstiki debe na familia yake, pamoja na bunge la hasara, bunge la mchongo na bunge haramu linabidi liondoke. Tukilitoa hilo na kuleta mifumo mizuri ambayo inaweza ikatuongoza sisi wananchi, tutaweza kurudisha katika nchi yetu katika sehemu nzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi tuendelee kushikilia hapo hapo. Haki yetu ndo dini yetu. Tunapodai haki, hiyo ndo dini yetu. Yaani hiyo ndo kanisani kwetu. Hizo ndo dini, hakuna dini nyingine tulizonazo sasa hizi. Yaani sasa hizi sijui usisikie sijui Ukristo sijui Uislamu. Sasa hizi Ukristo na Uislamu ni haki. Tusimame hapo hapo kwa sababu hawa mbwa, hawa mende hao wanataka kuanza kutugawa. Sasa sisi tusimame hapo hapo kwenye haki. Asitokee mpuuzi yoyote yule akasema nini, kwa sababu tunapodai haki, hiyo ndiyo dini yetu, hicho ndicho chama chetu, huo ndo msimamo wetu, huo ndo mlengo wetu. Tukisema haki ndiyo msimamo wetu, ndiyo mlengo wetu, kwa sababu hicho ndiyo mkombozi wa kweli. Huyo ndo Mungu, huyo ndo Mtume Muhammad, huyo ndo kila kitu katika maisha yetu. Hiyo ndo tunasemea haki, lazima tuungane kuidai haki yetu wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu mmoja aanze kujaza, kama ni kujaza petition, kama ni kutoa taarifa, kama ni kushirikisha ndugu na jamaa, wote tuweze kuungana kwa pamoja. Tukifanya hivyo, kwa sababu adui tunapoungana lazima tunamshinda, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ni sauti ya haki. Kwa hiyo kanisani kwako ni haki yako, kanisani kwako ni kupaza sauti, ni kupambania taifa letu. Naona Abili amekuja, ngoja nimwachie muda aweze kuzungumza. Mimi nashukuru kwa hayo machache. Watanzania tuungane, asante.
Okay. Basi nitakushusha hapo ili tupate ile nani pawe free. Desemba.
Nakusikia.
Kwa hiyo okay basi, kwa hiyo basi sisi tunaanza, Abiri ameshafika.
Tunakusikia kama.
Kwa hiyo haina neno. Kwa hiyo okay.
Nipo nakusikia, tunakusikia vizuri.
Ukimute mnasikia?
Nikimute sidhani kama tuna na yeye tunasikia nikimute.
Basi utamute akianza kuongea kama mnasikia. Sawa. Okay, jamani, nadhani nyota wa mchezo ndo ameshaingia. Nadhani mmemuona. Karibuni sana jamani kwenye live. Bwana mgeni rasmi wetu Sativa, nadhani upo. Nadhani unanisikia Sativa. Nuruvasi kama upo, mnanisikia wote. Bwana Abiri ndo keshafika kama kawaida yetu. Nadhani tumkaribishe sasa Bwana Abiri. Karibu Bwana Abiri. Tunakusubiri kwa hamu sana. Karibu.
Okay. Kwanza naomba kutoa shukrani na kutoa mahasante sana kwa ndugu zetu yote ambayo iko hapa. Na kama vile kawaida napenda kuhusia tena kwa mara nyingine bila ya kuchoka kwamba sisi wa Tanzania sote ni tuko mandugu, bado haijakuwa sababu ya madini zetu ama rangi ya ngozi yetu ama kabila zetu iwe sababu ya kutufanya tukue na tugombane. Na kunahusia sana tukue tunapendana kwa wakati hii, na pia tukue tunaombeana dua sana, tunafanyiana masala na maombi, na naomba kila mtu ambaye yuko hapa asikubali kufanya jambo kwa kutegemea akili zake peke zake ama busara zake peke zake, lakini tukue tunamuweka Mungu mbele sana na tunamshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila ile jambo tunafanya, sababu Mungu peke yake akuwe anaweza kutupatia busara na hekima na maono juu ya ile mambo zetu tunafanya. Tuendelee kukumbuka sisi ni watu ambayo tuko madhaifu sana, hatuko na elimu, hatuko na nguvu, hatuko na mauwezo, kwa sababu tunamtegemea Mungu, na kwa sababu tu Mungu peke yake ni siye mtu ambaye anashindwa na jambo. Kwa hiyo ninaomba sana tukue tunamwegemea Mwenyezi Mungu juu ya hizi mambo chafu ambayo inafanyika. Jambo la pili, kabla sijaanza kukuwa naongea, leo niko na mahabari kidogo mazito. Sasa mkuwe mnajaribu kusikiliza vile, ikiwa imeharibika account wanaweza wakaniban kwa muda mrefu sana, sababu leo nilikuwa pia na masimu ya mawatu za Ikulu, wamekuwa nasema sasa nimekuwa nawatishia na mambo kama hizo. Kwa hiyo wanaweza wasikuwe tayari niweze kutoa hizi mambo hapa. Japokuwa nilikuwa na wakati mzuri sana ya kuongea na dada zetu ile wanaharakati, tunakuwa tunawaheshimu na tunawaamini. Tumechangia mambo mingi na imekuleta faida kubwa. Jambo ya mwisho kabla sijaanza kuongea,